Nafikiri kwa Yanga sasa hivi swali kubwa sio kwamba sio kwenye wataweza kufuzu robo fainali au hawataweza kufuzu, kwa sababu bado kuna mechi nne ziko mezani. Mechi nne ni pointi 12. Pointi 12 timu ina ni nyingi, timu ina qualify, si ndio? Swali kubwa kwa sasa kwa Yanga, wanaweza kushinda mechi ijayo? Hilo ni swali kubwa. Kwenye hii current form walionayo, kwenye kundi lao wanaweza kumfunga nani? Kwa sababu tumetoka kwenye mechi dhidi ya MC Alger, si ndio? Timu haina shot on target. Timu imegusa mpira mara moja kwenye box la timu pinzani, si ndio? Kama ufunge goli mechi unashindaje?
Ngumu.
So nafikiri hilo kwa Yanga sasa hivi ndio swali kubwa. Kwenye kundi lao wana uwezo wa kumfunga nani? Kwa sababu it's like ukiangalia unaweza kusema labda icheze Yanga dhidi ya Yanga kwenye kundi lao.
Yanga na Yanga wako tani ndio anaweza akashinda.
Yani labda Yanga dhidi ya Yanga ndo wana uwezekano wa kushinda. Yani hakuna matumaini kwenye grupu kwamba Yanga anaweza akamfunga na. So huo ndo wasiwasi. Yes, kwa hiyo kama watapata matokeo dhidi ya Mazembe itakuwa boost sana kwao. Yes, lakini kama wakienda kupoteza ile mechi nafikiri inaweza ikaondoka na mtu.
Eh? Mechi ile.
Yani kama watapoteza mechi ya Mazembe, I think inaweza ikaondoka na mtu
Benchi la ufundi,
kwenye management, kwa management bench nafikiri inaweza kuondoka na mtu. Na ukiwasikiliza mashabiki, sifikiri kama watafungwa na Mazembe, sifikiri wataungana na management kumfukuza kocha. Nafikiri wanaweza kubadilisha kwamba sasa yule anayewafukuza makocha labda yeye ndo atuachie timu.
Eh? Mwenyewe kabisa.
Yaani mashabiki na wasiwasi wanaweza wakafikiria hivyo kwamba sasa bana tumeondoa Gamondi, umesema bana shida ni Gamondi.
Ah.
Sasa maana Yanga akifungwa mechi hii itakuwa kapoteza mechi tatu mfululizo.
Sahihi.
Si ndio? Sasa kama tulimfukuza Gamondi akiwa amefungwa mechi mbili mfululizo za ligi, huyu kocha naye mgeni Sid anafungwa mechi tatu mfululizo za Champions League. Si ndio? Sasa nafikiri kwa sasa hatuoni kama shida ni huyu. Nafikiri shida ni wewe unaofanya maamuzi. Basi kama vipi?
President huyo. Apewe thank you.
Basi kama vipi tuachie timu. Wanaweza kufika hatua hiyo. Ninachokiona.
Kwa mujibu wana Yanga, unadhani ni jambo
mashabiki
Yanga nawajua mimi.
rahisi hilo? Eh?
Yanga nawajua.
Hawashindwi. Si akaja yale mzee Lodi Nchunga yale.
Katika mashabiki ambao ni mashabiki na wanachama ambao ni unforgivable, hawasamehi kirahisi, ni mashabiki wa Yanga.
na wanasikilizwa.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo just tuwatakie Yanga heri. Si ndio? Yes, wish them all the best. Waende wakashinde. Waende wakashinde ule mchezo kwa sababu kama wasiposhinda ile mechi hali itakuwa mbaya zaidi. Yeah.
Na upande wa Simba Sports Club ambaye anaenda kukutana na
Si Sfaxien.
CS Sfaxien.
Anaitwa CS Sfaxien.
Kuaibika.
Kwanza kabla hujajibu hilo swali bwana, matokeo yale uliyopata ulikuwepo kule Constantine yamevuruga CV yako, maana ilikuwa kusafiri na timu watu wanachekelea.
Nafikiri timu inaweza kunitetea ugenini kwa sasa ni timu ya taifa.
Ah ah. Taifa Stars peke yake.
Vilabu vimeshindwa kuitetea CV yangu.
Eh.
Nimeenda Algeria mechi zote mbili nimefungwa, kwa hiyo yeah, CV imechafuka.
Umechafuka.
Yeah.
Tuambie unaonaje Simba dhidi ya Sfaxien ambao ni vibonde wa kundi, tunaweza tukaita hivyo?
Vibonde wa kundi, lakini wakati makundi yanapangwa nafikiri Sfaxien walikuwa ni top team, sababu kwenye kundi hii ndio timu imefika fainali mara nne ya CAF Confederation Cup. Fainali mara nne na wamechukua kombe mara tatu. Tumeelewa? Kwenye kundi lao lile hakuna timu ambayo ina CV kama ya Sfaxien. Kwa hiyo ilikuwa ni top team. Lakini matokeo ya mechi za hizi mbili nafikiri yameweka kwenye wakati mgumu. So kwao hii it is a must win game kwa Sfaxien. It is a must win game. Yes, kama washindi mechi nafikiri shughuli yao itakuwa imeishia hapo.
Mesha.
Yeah. Na Simba of course wana deni kwa mashabiki. Wachezaji wana deni sababu nilikuwa kule Constantine Algeria, baada ya mechi Nilikuwa naona disappointment kwenye macho ya wachezaji pamoja na kocha. Ni mechi ambayo walikuwa wanahisi kama hawashindi basi angalau sare, si ndio?
Wanaweza kushinda.
Yes, na kwa sababu the performance ilikuwa pale. Lakini ambacho napaswa kuwaambia wachezaji wa Simba ni kwamba mechi ya mpira wa miguu ni dakika 90. Hakuna mechi ya mpira wa miguu ya dakika 45. Kwa sababu Simba walicheza dakika 45 vizuri sana, kama ambavyo walicheza dakika 45 kwenye mechi ya Bravo, si ndio? Kama mnakumbuka, wacheza 45, yes, 45 minutes.
Sahihi. Kafuzu mpaka penalti pia.
Baada hapo so wanapaswa kufahamu kwamba mpira ni dakika 90, wanapaswa kuwa bora kwenye 90 minutes. So kwenye mechi hii nategemea wachezaji wa Simba watawapa mashabiki performance na matokeo.
Sasa
Mashabiki wa Simba wana hiyo haki, yaani timu kubwa ina haki ya kushinda na kuwaburudisha mashabiki. Huo ni wajibu wa timu kubwa zote duniani. So hizi mechi mbili Simba mashabiki wa Simba hawajapata hiyo kitu. So I believe mechi hii wanapaswa kufanya hivyo na wanapaswa kushinda mechi zao zote za nyumbani, kupata 100% ya matokeo, kwa maana kushinda mechi tatu. Then nafikiri wataangalia kama away wanaweza kupata sare au kama wakishinda mechi nyingine itakuwa ni bonus, lakini ni mechi ambayo Simba wanapaswa kushinda convincingly, yeah.
MZEE wa Jambia, kwa jicho la kiufundi nadhani Simba hii kipi kimebadilika? Kwa sababu mwanzoni, kwa maana msimu wa mwisho uliopita baada ya kuisha yale matokeo aliyopata, lakini namna alivyokuwa anafanya usajili wake ni kama ni timu ambayo ilikuwa haipewi nafasi kubwa ya kuonyesha hiki ambacho sasa hivi anakionyesha, performance nzuri na matokeo walau yanapatikana. Nini kote, yani performance nzima ya Simba kuanzia kwenye ligi, mashindano yote, nini kimebadilika kwa haraka?
Wapi sasa? Kwenye ligi, kwenye wapi?
Nani tunaweza tukasema ni master plan wa Simba hii ambayo imebadilika kwa wakati ambao tunasema inajengeka, lakini inaonekana ni timu shindani?
Of course Fadlu anapaswa kupewa credit. Yes, ni mwalimu mzuri. Ingawa ukiangalia resources alizonazo bado ana wachezaji wengi wachanga, lakini umeweza kuona namna ambavyo ameweza kuunganisha timu kwa muda mfupi. So nafikiri credit kubwa sana iende kwa Fadlu.
Fadlu Davids,
Lakini pia of course management na wenyewe wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanawaprovidea wachezaji mazingira mazuri, kocha anapewa mazingira mazuri ili kuhakikisha kwamba ana perform. Umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu zote. Wanasema timu ikiwa na kitu kizuri, inaonyesha kitu kizuri, maanake management, benchi la ufundi na wachezaji wote hawa wanapaswa kupewa, yes, wanapaswa kupewa pongezi.
wote wanafanya vizuri, wako compact. Sasa
Yes, kwa hiyo yeah, hayo maeneo matatu.
huyu kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, ukimwangalia kwenye numbers mchezaji ambaye namba zake zinambeba, lakini kwenye performance wise kila mtu anakuwa na maoni tofauti.
Yeah.
Ukiangalia kwenye mechi iliyopita wamefungwa magoli 2-1, lakini kukija kwenye namba yeye ndo ametoa assist. Performance watu wanalalamika anacheza vibaya na nini na nini. Tumtafsiri vipi Charles Ahoua?
Mashabiki wa Simba hawalizishwi na kiwango chake. Yeah. Mashabiki wa Simba hawalizishwi na kiwango chake. Na Jean Charles ni ushahidi kwamba kwenye mpira wa miguu takwimu ni muhimu, lakini takwimu hazisemi kila kitu kuhusiana na mechi au kuhusiana na mchezo.
Sahihi.
Ingawaje ni muhimu. Yaani assist, goals ni takwimu muhimu sana kwenye mpira wa miguu.
Sahihi.
Lakini kuna nyakati unapaswa kuziangalia namba, alafu ukishamaliza usiishie hapo. Unaenda mbele kidogo ya hizo namba, yaani unachakata hizo namba. Si ndio? Yes, unaangalia Jean Charles, yes. Ana assist 5 kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Hizo assist 5, assist 3 zote kapata dhidi ya Fountain. Si mechi 11. Yes, assist 3 kazipata zote kwenye mechi ya Fountain.
Kwenye mechi moja manake.
Yes.
Sawa sawa.
Ile mechi alikuwa na assist 3 afu kafunga goli.
Goli.
Umeelewa? Hapo sasa, hapo unaenda mbele ya namba. Yaani huishii tu kusema yes, huishii tu kusema tu na namba, unaenda mbele kidogo ya namba.
Unazichambua namba sasa.
Si ndio? Yes, ukitoka hapo unasema okay, ana goli 5. Hizo goli 5, goli ngapi za penalties? Kwa hiyo numbers ni muhimu, lakini namba hazisemi kila kitu kuhusiana na mchezaji au kuhusiana na mchezo.
Kila kitu. Sawa sawa.
Yes, unakuta.